Mwenye umri wa miaka 32 anasema alizaliwa kawaida kama watoto wengine. Mifupa yake ilikuwa milegevu sana kwa muda huo. Ilikuwa ni kawaida kwa sababu mifupa ya watoto ni tofauti na mifupa ya watu wazima. Wazazi walijua ni suala la muda tu na walitegemea atakapokuwa mkubwa mifupa yake itakuwa na nguvu.
Nitwa Mukasangwa Rose.
Nitwa Shyaka Asa. Noneho aho ntangiye gukambakamba rero niho nagiye ngira ikibazo cyo kugenda, nakambakamba nkavunika igufwa rigahita ryigonda, uko nkambakambye nkavunika.
Mwanaume huyu alikuwa, lakini kadri alivyokuwa, nguvu za miguu yake zilipungua. Mifupa yake iliendelea kuvunjika kirahisi. Kama vile mvua ikinyesha, ndivyo mifupa yake ilivyovunjika, na wakati wa upepo mkali ulipelekea kuvunjika kwa mifupa yake. Na kila alipopanda vilima, ndivyo mifupa yake ilivyozidi kuvunjika. Hakuweza kuyazuia hayo yote. Hii iliathiri ukuaji wake, na baada ya mwaka fulani aliacha shule kutokana na sababu kadhaa. Shule ilikuwa iko mbali sana na hapakuwa na njia nyingine yoyote ya usafiri tofauti na kutembea. Lakini kutokana na hali yake, alipotembea umbali mrefu kuelekea shuleni, aliweza kufika akiwa na uchovu sana na huku mifupa yake ikiwa imevunjika. Kwa namna hiyo humfanya asizingatie masomo. Sababu nyingine ni kwamba wazazi wake hawakuwa na kazi na hawakuweza kulipa tena karo yake ya shule. Hivyo mwanaume huyo hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kuacha shule. Mtu huyo alitamani kuwa mhandisi, lakini kwa kuwa aliacha shule, ni dhahiri kuwa ndoto zake zinaweza zisitimie. Ukweli ni kwamba mwanaume huyo alikwenda hospitalini kwa ajili ya kutatua tatizo lake. Baada ya kufanyiwa uchunguzi kwa muda mrefu, matokeo ya uchunguzi yalionyesha mwili wake hauna kalsiamu ya kutosha. Ndiyo maana mifupa yake ilikuwa inavunjika kwa urahisi mara kwa mara. Hakuwa na pesa za kutosha kupata matibabu yaliyotakiwa, hivyo aliamua kurudi nyumbani.
Kuko mu gihe cyanjye iyo nza kugira umuntu uba waramfashije nkabona umuntu umpa amafaranga nkabasha kugura imiti yongera kalisiyumu, ntabwo amaguru yanjye aba yarigonze cyane.
Anasema kama angepata msaada wa kifedha wakati akiwa na umri mdogo, huenda tatizo lake labda lingetatuliwa. Na pia anasema maisha yake yasingekuwa kama hivi yalivyo leo, lakini hakupata bahati hiyo.
Mu mwuga nari nsanzwe nkora watumaga ntasaba kwari ukudoda inkweto, nabanje gucuruza byose nkabivanga no gucuruza no kudoda inkweto.
Alikuwa akizidi kukua, na kitendo cha kuacha shule haikumaanisha kwamba ndiyo mwisho wa maisha, bali kwa vile yeye alikuwa na ulemavu huu, alihitaji kutafuta kitu kingine cha kufanya ili kujitegemea, mbali na kwenda kuombaomba mitaani. Na alipopata ujuzi wa kutosha, ndipo akaanza kutengeneza viatu na pia alifanya biashara ya kuviuza mitaani ili kupata riziki. Kuhama kutoka sehemu moja hadi nyingine ilikuwa ni changamoto kubwa zaidi kwake kwenda popote alipotaka. Lakini baadaye kuna baadhi ya wafadhili walimpatia kiti cha magurudumu. Changamoto kutoka sehemu moja kwenda nyingine ikapungua kiasi. Ni tofauti na mwanzo. Hakuweza kwenda mahali alipotaka kwenda, na hata kuzunguka tu kwa kipindi hiko ilikuwa ni ngumu. Kwa vile alikuwa na ulemavu huu, sio kila mtu alimthamini na kumchukulia kama kawaida. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakimtendea vibaya na hata kuongea naye kwa ukali bila ya heshima yoyote kwa sababu ya ulemavu wake. Hii ilimpelekea wakati mwingine kumfanya ajione kama hapendwi, na muda mwingine alipoteza matumaini na alijiuliza kuwa hivi ipo siku atapata mtu wa kumpenda kweli? Lakini mwanaume huyu alikuwa na bahati baada ya kukataliwa mara kadhaa. Hatimaye alipata mwanamke wa maisha yake. Baada ya hapo, kulitokea baadhi ya vitu vilivyomkatisha tamaa. Aligundua kuwa kuna jirani yake ambaye alikuwa akimshawishi mpenzi wake achane naye na kisha awe naye yeye. Haikuwa rahisi kugundua hayo. Ilichukua zaidi ya miezi 8 kumshawishi mwanamke huyo kuwa mpenzi wake. Kijana huyo miaka 32 anaongezea kusema kuwa kukataliwa kwake kulimfundisha jambo moja ambalo ni uvumilivu na kusonga mbele, na alikumbushwa kwamba mambo mazuri huchukua muda.
Mwanaume huyu anasema hahitaji tena matibabu kwa sasa kwa sababu amechelewa. Mifupa yake haiwezi kutibiwa tena. Kama angetibiwa akiwa na umri mdogo, ana uhakika kuwa hali yake ingerekebishwa, lakini kwa sasa ni ngumu mno. Anahitaji mtaji wa kuwekeza kwenye biashara ili kuendelea kujitegemea. Ukweli wake ni kwamba mke wake pia hana kazi na anatumia muda mwingi kufanya shughuli za kilimo hapa nyumbani.
Nuko ufite umutima wo gufasha yajya afasha, natwe yadufasha.
Rosie anasema alivutiwa na tabia ya mwanaume huyo kwa sababu anajituma sana. Ni tofauti na walemavu wengine wanaoomba mitaani. Anasema mpenzi wake siku zote huwa anafanya kazi mchana na usiku.
Nkaba narashakanye n'uyu mugabo nyine amugaye, twari duturanye iwacu turaturanye, ariko nyine nkajya mureba nkabona ntasaba, yadodaga inkweto nyine,
Anasema mume wake ni mwanaume ambaye hupambania familia yake, na wakati alipomhitaji mwanamke huyo hakuweza kusema hapana, bali alisema ndiyo, tena kwa herufi kubwa. Tokea hapo wawili hao wakaanza kuishi pamoja na baadaye walibarikiwa na kupata watoto wawili. Lakini maisha bado si mazuri, kwani yamejaa misukosuko mingi kutokana na umaskini na ugumu mwingi wa maisha. Lakini mwanamke huyu anasema kwa chochote kitakachowakabili watapigana pamoja, maana wao ni kitu kimoja.
ariko ubuzima busa n'ubugenda busa n'ubutugoraho, tumaranye imyaka 5, ndumva 6 igiye kuzura.
Anasema kuwa miaka yote 6 walioishi pamoja hawajawahi kugombana. Huwa wanaepuka migogoro ya kila wakati. Chochote kinachoweza kuharibu hisia zao huwa wanakiweka pembeni, na ndiyo sababu iliyowawezesha hadi leo hii kuendelea kuwa ndani ya uhusiano wao wa ukaribu na kuimarisha dhamana ya hisia zao za kila siku. Kwa vile mwanaume ni mtengeneza viatu na mwanamke pia ni mkulima, inabidi alime kila mara ili kupata riziki. Na baada ya hapo inambidi arudi nyumbani mapema na kuandaa chakula cha mchana kwa watoto na mume wake. Anasema maisha ya hapa ni magumu sana. Ingawa wanaweza kumudu chakula cha kila siku, lakini bado wanahitaji mengi ili kuwa na maisha bora zaidi. Mmoja wa watoto wao ambaye ni mzaliwa wa kwanza ameanza kwenda shule na kumudu vifaa vyake vya shule na ada ya shule kwa wakati bado ni tatizo. Ndiyo maana watu wanasema wanahitaji mtaji ili waweze kuwekeza tena kwenye biashara zao, kusaidia familia hii kutimiza ndoto na kuendelea kuishi. Unaweza kuchangia kupitia linki ya Giving Life ambayo inapatikana kwenye maelezo ya video hii. Upendo ni moja ya hisia zenye nguvu na kutia moyo, na hisia hizo zinatokea moja kwa moja moyoni. Upendo hufanya siku ya mtu kuwa nzuri. Upendo una nguvu sana ya kutengeneza hisia za mtu. Ni heri kuomba na kutumaini kwamba utaamka siku moja katika ulimwengu wako mwenyewe, maana ukilala bila kusema neno lolote, hakuna atakayesikia kilio chako. Asante kwa kutizama. Jina langu ni Naimiki na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.